Hayaishio, sishiwi kukufikiria, hayaishio. Wesu uliniambia ulipotoka nyuma ulumizwa, ukateswa ukaumia, mapenzi ukachukia, tena ukanambia umechoka, hakutwa kuliza, ulikosea njia, ulizani mwanga kumbe giza, ulinidanganya miwa kufa kuzikana, nami nikazama kukupenda baba, Yesu ndo alofanya ukalia sana, moyo ukaugawanya, mbona mmerudiana, siamini tena mapenzi, wamerudiana, hey, wamerudiana na yule halomuumizaga, oh, haloponda moyo wake.
Okay.
Hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah. Oh, oh, na, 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 na. Hey, kumbe nilipoteza muda kumpiga kitambuzi, sikujua ungekuwa Yuda, ningepata mahuzi. Mengi uliniambia, haumpendi unamchukia, nyongo imetumbukia, hautaki hata kumsikia, nyonge nkakurumia, chozi kakufuta pia, yote amesaulika, leo umemurudia. Ya Rabbi, huruma yangu ndio iloniponza, nilompa moyo wangu kanipa kidonda, ulinidanganya miwa kufa kuzikana, nami nikazama kukupenda baba, Yesu ndo alofanya ukalia sana, moyo ukaugawanya, mbona mmerudiana, siamini tena mapenzi.
Aya, Media, mambo vipi lakini? Naona show ni kali sana.
Poa. Ipo kanisani.
Hebu niambie kitu kimoja kwanza. Kwa nini unapenda kuvalia hivyo?
Mimi napendaga kuvaa hivi sana kwa maana hii ni new style. Kwa yaani ukiangalia vizuri hapa kempo hakuna mwanamke ambaye anaweza kuvaa hivi, lakini mimi nikavaa hivi na natembea kitaa.
Na ni nguo za design gani ambazo ukienda sokoni huwezi kununua kabisa?
Yaani tuseme mimi nimezoea sana manguo ya hivi hivi, yaani manguo manene manene tu ndo nimezoea zoea mimi.
Yaani michano yako kabisa ni moyo umegawanyika. Hebu niambie maana gani kusema kwamba moyo umeugawanya?
Moyo nimegawanya, yaani nilichokifanya hapa kimekugusa ndani ya moyo wako. Ina maana na wewe kuna kitu ambacho kishawahi kutokea ndio maana nimegawanya.
Na yaani niliposikia eti moyo umeugawanya nikadhani ndio kwa huyu jamaa vipi kachukua kisu au kafanyaje? Hivi moyo unagawanyikaje mfano?
Yaani ni mfano unampenda mtu, yaani anakusema mimi moyo wangu nakukabidhi, yaani si wanakwambiaga hivyo tena wewe, mimi moyo wangu nakukabidhi wewe, yaani wewe ndio mwanamke wa maisha yangu, wewe ndio mwanamke wa ndoto zangu.
Okay.
Sasa inafikia stage unakuta moyo tena alionipatia mimi anagawa kipande anampa mtu mwingine.
Kama ulivyogawanya moyo wa Rabi.
Hamna moyo labda mimi sikugawanya.
Okay, sawa. Ni staili gani ya nywele unataka kusuka zaidi?
Yaani mimi style nywele ambayo nataka kusuka ni nasuka tu hizi tu njia tatu zinakuwa zina yaani za kuteremka tu fresh.
Watu walitegemea kuona kichwa cha Media kimeng'aa. Kwa nini kofia kama hiyo kichwani?
Yeah, napenda tu sometimes napendaga nivae sana kofia kwenye hali kama hii.
Kwa nini?
Yaani napenda tu kwa maana mamangu mimi ashanizoeza sana. Yaani wakati wa vumbi sio naweka kichwa wazi na yaani nywele zitajaa vumbi.
Media, unajua kuimba. Ikatokea mtu akasema hujui kuimba, wewe unajisikiaje?
Unajua mtu hapendi na wote.
Okay.
Wewe ulisema mimi najua kuimba. Inatokea mtu mwingine anasema sijui kuimba. Mimi nachukulia kawaida tu kwa maana mtu msanii kama msanii usiwe unasikiliza maneno ya watu. Yaani ukisikiliza maneno ya watu yani utapasua kichwa bure. Huyu atasema simpendagi, huyu atasema mimi nampenda. Fresh tu.
Ukiwa kazini ni kitu gani au lugha gani inakutoa relini?
Nikiwa kazini, yani
Yeah.
ambayo nanitoa kabisa mimi sio kwenye mood, yani ni ile ambayo nilikwambiaga, yani kibembe kinakuwa kinanizingua.
Alafu kati ya waimbaji walioko hapa, unahisi ni yupi kidogo unamkaribia au yupi anakukaribia?
Kusema ukweli, siwezi nikasema namkaribia mtu fulani kwa maana mimi Sina hata time ya kuwa nafuatilia fuatilia. Nashindwaga yani, sijui ni kwa nini.
Sawa, nadhani ni kuombe kuwa na muda basi wa kufuatilia Mauzo Classic TV na hakikisha kwamba itakuwezesha na itakufanya uweze kujulikana na kufahamika zaidi. Na katika yote hayo ambayo unakwenda kuyafanya, huo wimbo ni wa kwako binafsi au ni wimbo wa mtu?
Huu wimbo hapa ni wa msanii ambao mimi nampendaga sana, na huu wimbo umenigusa kabisa. Yaani alivyoimbaga umenigusa.
Msanii anaitwa nani?
Sarafina kama nilivyokuambia awali.
Ah, kwa role model wako ni Sarafina.
Yeah.
Ikatokea Sarafina amekufa leo, itakuwaje kwako?
Oh, nitalia sana. Yaani nitatamani hata nife mimi yeye afufuke basi.
Mara ya mwisho kumuona dada yako ni lini?
Dadangu mimi namuonaga sana tu.
Mara ya mwisho?
Muda tu uliopita hapo kama saa moja hivi imepita.
Hongera sana se. Support ni muhimu sana kwako. Nadhani kwamba utafanya mambo mazuri zaidi. Jamani, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa za Mauzo Classic TV ili tuende pamoja. Asante.